How are you? I hope you're doing fine. Kwa wale wote ambao tunafuatilia kuhusiana na mambo ya cryptocurrency, leo nataka nitoe updates kidogo kuhusiana na soko jinsi gani linavyoenda na tupo wapi, tunaelekea wapi. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa watu wote ambao tupo mpaka leo hii na wale bado ambao bado hawajanifollow, hawaja subscribe kwenye channel, hebu subscribe hapo, kuna vitu vizuri sana vingi vinakuja. Nimewadokezea kuhusiana na jinsi ya kutengeneza pesa online. Kwa hiyo vile vitu vyote nakamilisha, kuna baadhi ya setup tutaanza muda si mrefu. Kutakuwa na kozi za bure na vile vile kutakuwa na kozi za kulipia, jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni kwa kutumia vitu vyote za YouTube. Unaweza kutumia YouTube, LinkedIn, sijui WhatsApp, TikTok. Utatumia nini? Karibia nini? Tumblr, sijui Google AdSense, yani vitu vyote hivyo, affiliate marketing, vitu vingi sana nimeviongelea. Kwa wale wote ambao hawajui, ingia kwenye channel hii hapo juu, utakuta kuna video za mfululizo, hebu nenda kasikilize vile video nimezirekodi kama audio kwa ajili ya watu wote waweze kujua. Tunajua kwenye uwekezaji siku zote huwezi kuwekeza bila kuwa na pesa. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo watu wanaokumbana nalo vijana wengi ni kwamba wanapenda kuwekeza ndio, lakini pesa hawana. Kwa hiyo utamwambiaje mtu awekeze bila kuwa na pesa? Inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo mtajifunza vitu vya kutengeneza, vitu vya kutengeneza pesa na nini na nini. Kwa hiyo vyote vitakuja ndani ya mwezi huu wa saba, mwezi mpya kabisa. Kiserikali huu ni mwaka mpya wa fedha. Kwa hiyo kama mwaka unabadilika mwezi wa 12 kuja mwezi wa kwanza, kiserikali huu ni mwaka mpya wa fedha. Kwa hiyo kama ni mwaka mpya wa fedha, na sisi tunaenda mwaka mpya wa fedha. Kwa wale watu wote ambao wanahitaji kujifunza haya mambo, unaweza kuwasiliana na mimi, unaweza kuweka comment chini hapo, unaweza kutumia namba ya simu kuwasiliana na mimi. Kuna vitu vingi sana vinakuja, jinsi ya kutengeneza pesa kwa njia tofauti tofauti mtandaoni. Yes, tunaweza tukazungumzia baadaye kuhusiana na huko na vitu vya kawaida vya mtaani, lakini unaweza kutumia mtandao kwa kuingizia pesa nyingi sana. Na hiko ni kitu kikubwa ambacho watu wote wanatakiwa kukifanya na watu wote wanatakiwa kukijua. Kuna vitu vingi sana nitafundisha. Kwanza tunajua mimi nimekuwa nakielekeza watu wengi sana kuhusiana na mambo ya cryptocurrency, nikielekeza kuhusiana na uwekezaji wa old money. Sorry. Uwekezaji wa old money hapa tunazungumzia uwekezaji wa kwenye labda kwenye mashamba, kwenye miti, kwenye kilimo, uwekezaji wa kwenye hisa, kwenye hatifungani, kwenye UTT AMIS. Yes, tutaingia huko tena sana, lakini pia tunaingia kwenye upande wa pili wa jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni, sana sana mtandaoni. Kwa hapo tutazungumzia kuhusiana na mambo watu wanatengenezaje pesa kwenye YouTube channel, watu wanatengenezaje pesa YouTube channel. Tutaweka kozi hadi jinsi ya kutengeneza YouTube channel na nini na nini na kwa nini unahitaji kuwa nazo. Tutazungumzia kuhusiana na Instagram. Instagram sio una post picha tu ambazo hazina kichwa wala miguu. Wengine wana post quote. Anaenda kukopi quote za watu, anaenda kuziweka kwenye Instagram yake, aonekane yeye ni motivation speeches. Wewe hufai kuwa una post motivation speeches kila sehemu. Unahitaji kupost kitu chako ambacho unakifanya, either iwe biashara au either wewe una kampuni yako au chochote kile ambacho unahitaji kukifanya. Wengine wanaposti mambo ya ujinga, sio wanakula bata sijui nini. Okay, that's okay. Kama utahitaji kupost hivyo basi uwe na akaunti mbili. Akaunti ya kwanza yako binafsi, ya pili inaweza ikawa ya kukutengenezea pesa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kuna mambo ya affiliate marketing, kuna mambo ya blogging, kuna watu ambao wanataka kutengeneza pesa kutumia blogging, AdSense na nini. Kuna watu watatengeneza pesa kutumia website, yes, kama hivyo. Wengine watatengeneza pesa kutumia kutengeneza kuuza vitu tofauti tofauti, either online shopping, online store, print on demand, Amazon FBA, Amazon Kindle Publishing. Hivyo vitu vyote guys vinakuja. Kwa hiyo kwa mwaka huu mpya wa pesa ndio tunaendelea nao na tutakuja kuvitoa vitu vyote, jinsi ya kutengeneza hela kutumia mtandaoni. That's huge. Okay, kwa hiyo tuendelee basi. Kuachana hiyo intro, tunakuja sasa kwenye hali yetu ya kawaida. What is it? Hii ni hali ya soko linaendaje. Soko guys, jinsi lilivyo toka mwaka 2022 mwanzoni mpaka sasa hivi tulikuwa kwenye bear market. Bear maana yake ni soko lipo chini kweli kweli. Umeona? Alijawa kwenye bull run. Kwa hiyo tunaenda kwenye bull run kidogo kidogo. Tukianza toka mwezi wa kwanza mwaka huu, coin nyingi sana zilikuwa zipo chini. Kwa mfano tunaingia kwenye Bitcoin. Bitcoin, kwa nini tunazungumzia sana Bitcoin na watu wengi wanazungumzia Bitcoin? Watu wengi sana huwa hawawekezi kwenye Bitcoin. Nisikilizeni vizuri. Ukiingia kwenye crypto, Uwekeze kwenye Bitcoin kwa sababu gani? Bitcoin ina liquidity kubwa, yani ina liquidity nyingi kiasi kwamba kuimove, yani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ni ngumu sana. Cryptocurrency ni sehemu ambayo una uwezo kuwekeza leo ndani ya ni sehemu ambayo mimi huwa nasema ni uwekezaji wa muda mfupi. Muda mfupi tunazungumzia within 10 years. Kwa hiyo within 10 years unaweza kupiga mara 10, unaweza kupiga mara 5, unaweza kupiga mara 200, 300, 400, inategemea sehemu gani ambayo umewekeza. Vile vile una uwezo wa kupata hasara kubwa usipokuwa makini. Yes, kuna faida kubwa na hasara kubwa kweli kweli, kwa sababu movement za huku zinatokea fast, yani very fast. Kwa ukiangalia kwa mfano, nataka nichukue hii, kuna siku nilikuwa nataka nielezee. Ukiangalia hii hapa tarehe za mwanzoni mwaka 2023 mwezi, okay, hii imekuja kulikuwa mwaka 2023 kulikuwa na miezi kadhaa hapa kama mwezi wa pili wa tatu. Sasa shida hii haionyeshi ile pesa, lakini nitakuja kuionyesha tena kwenye nani. Ilifika almost dola 16,000 ile price yake, sawa? Naona ilikuwa kwenye sehemu hii hapa. Sasa shida haionyeshi. Ilikuwa kama dola 16,000 mwezi Januari hapa ilifika kama dola 16,000 hivi. Sawa? Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Kilichotokea Bitcoin ilikuwa dola 16,000, maana yake sasa hivi ilifika mpaka dola elfu ngapi? Elfu thelathini na, ilifika hadi elfu thelathini na, kama 31,000. Kwa hiyo tunachukulia kama ni 32,000. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hiyo dola 31,000 au dola 32,000 ni pesa ambayo toka ilivyokuwa low, ilivyoshuka chini kipindi hiki hapa huku chini, maana yake sasa hivi imefanyaje? Toka ilivyoshuka chini, toka ilivyokuwa chini hapa hapa hapa, sawa. Sasa hivi imeenda kama mara mbili, kwa hiyo ime 2x. Maana yake imepiga mara 100 kutokea hapo chini, yani imepiga 100%, ime 2x. Kwamba mtu alikuwa na dola 16,000 amezidisha mara mbili, imekuwa dola elfu kumi na, imekuwa dola 32,000. Tunachukulia hivyo. Kwa hiyo kitu kinachotokea ni kwamba tulikuwa chini muda mrefu, lakini saizi tunafanyaje? Tunapanda. Maana yake huko tunakuelekea ndio bull run sasa, na watu wana prediction zinaweza zikawa kweli au sio kweli, kwamba mwisho wa mwaka huu, mwanzoni mwa mwakani au mwanzoni mwa mwaka 2025, ukiachana 24 25, tutakuwa tumeingia kwenye full bull run. Maana yake coin zitakuwa zimerudi kule kule kwenye price zake za juu, na zingine zinaweza zikapanda zaidi ya pale. Hapo inabidi muelewe vizuri. Kwa hiyo kwenye cryptocurrency ndio sehemu pekee ambayo una uwezo. Okay, naona prices zimekuja hapa, hapa, hapa. Hii ilikuwa 36,000. Ah, hii 2022. Ni sehemu pekee ambayo unao uwezo wa mtu kama mtu kupiga, yani uwezo ule wa kuweza kupiga mara mbili mara tatu kwenye uwekezaji wa pesa yako chini ya mwaka mmoja, chini ya miezi mitatu, chini ya miezi sita, chini ya mwaka mmoja. Lakini sehemu zingine ni tofauti, kwa sababu kama ukiingia kwenye sehemu ambayo tunaiaminia, this is wanaita mutual fund au hedge fund, kinachotokea ni kwamba kama mutual fund wanaangalia asilimia ngapi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Luca Pacioli, yeye alikuwa ni mwanasayansi wa mwaka 1446, 440 huko 1400. Yeye alikuja na formula ambayo rule tuseme inaitwa 72 rule. Yenyewe inasema kwamba hiyo rule inasema kwamba yenyewe in short, so inasema inakuonyesha unachukua 72 unagawanya na rate ya return. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama rate ya return ambayo wanatoa UTT yenyewe itakupa miaka 6, yani mitano mpaka 6 ili uweze kudouble your money. Kwa hiyo kama umeweka milioni 1 au milioni 10 leo, baada ya miaka 6 ile lako litakuwa milioni 20. Tukiachana na ile hali ya hiyo tunaita single sum investment. Ukiwekeza kwa hela mara moja inakupa baada ya miaka 6. Tutakuja kuizungumzia hii kitu hapa sasa hizi tunaendelea tu. Lakini kwenye huku umeona hapa kwa mfano kama ilikuwa hiyo mwezi wa ngapi? Hiyo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mwaka huu ilishuka mpaka hiyo kwenye 10,000 na lakini leo hii tunazungumzia baada ya miezi 6 imeshafika 60,000, maana yake ndani ya mwaka mmoja. Lakini kule inakupiga ndani ya miaka.
Mingi kinoma, yani miaka karibia 6. Okay. Kwa hiyo sasa kumbe unao wewe uwezo kuwekeza kwenye Bitcoin ambayo watu wengi huwa watuwekezi. Humo watu wengi huwa wanawekeza zile, wana short, wana call zile gambling, kama gambling ile ndio wanafanya. Lakini wengi hawawekezi humu kwa sababu liquidity na liquidity kubwa, kwa hiyo ni nzito, yani kunyanyuka inakuwa inachukua muda sana kunyanyuka, tofauti na coin zingine ambazo ni ndogo. Kwa mfano tukirudi huku, mfano ukichukulia kama BNB, hebu tuchukulie mfano Dogecoin. Tuchukue Dogecoin. Yes, Dogecoin. Kuna siku hapa Dogecoin, kwa wale watu ambao wanapenda Dogecoin unaoweza kuingia. Kumbe kwenye Binance, okay. Sawa. Chukulia mfano hii hapa Dogecoin ilikuwa ni 1 year. Hebu tuchukulie mwaka mmoja uliopita. Sawa, ukiangalia hapa kuna tarehe kadhaa, zilikuwa tarehe ngapi? Kulikuwa na tarehe kadhaa hapa ilipanda, ilipiga mpaka mara kama 0 point something hivi. Okay. Hizi hapa price, where is price? Ngoja ni price. Trading volume tukompare na nani tena? Bitcoin na Solana, BNB, Litecoin, Solana, Polygon. Okay. Zinaenda kama the same. Okay. Lakini kitu nilichokuwa nataka nikifanye hapa, nilikuwa sitaki nifanye comparison, lakini nilikuwa nataka nionyeshe tu jinsi ya kunani. Unakuta hapa sehemu kama hii, umeona hizi ups, hizi ups, up hizi ambazo zipo juu. Unakuta mara nyingi sana hizi sehemu hizi ukija mpaka hapa chini, yani prices zilivyoshuka chini mpaka huku, unakuta hapo mtu umeenda hata mara 10. Yes, ipo hivyo. Bahati mbaya hapa sioni sehemu ile ya kunini, hizi hazinionyeshi kwa saizi, I don't know why, lakini nilikuwa natamani muone. Yes, hizi hapa price hii hapa. Yes, umeona 0.09 something. Hebu ukibonyeza na 0.09, kwa nataka zionekane zote ili tuweze kufanya kitu kizuri. Okay. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa yenyewe ilikuwa ni 0.0 0.09, hii huku ilishuka mpaka 0 point ngapi? Sasa nayo hii shida ndo inaanzia hapo. Inaanzia hapo. Hapa nilikuwa nataka nipate hii hapa ya mwisho kabisa, price yake ilikuwa ni ngapi? Alafu tungeona vizuri, tungechambua vizuri uone movement zao zinakuja. Kwa hiyo unakuta hapa inaweza ikawa imepiga hata mara 3 au hata mara 4. Mara nyingi hii ilipanda, kuna juzi kati. Yes, hii ni 0.6, ile ilikuwa 0.9, 0.06, 0.9. Okay. Calculator 0.95 sijui ngapi huko. No. 09. Kuna siku ilifika mpaka 1 2 something huko. Hebu ngoja ni 0.06. Umeona inapiga kama. Kwa hiyo unakuta kwenye hizi coin, maana hizi nazo liquidity yake ni kubwa. Unakuta kwenye hizi coin kubwa kubwa nani yake inakuwa kama hivyo. Hebu ngoja tuingie kwenye shida hapa inanipata. Nina what is it? Tuingie kwenye Shiba Inu. Yes, this one here. Hebu tuone. Yenyewe na 05 770 na ngapi? Ilishuka mpaka, let's call this one here. Okay, ilishuka mpaka 1 2 3 1 2 3 4 5 655. Umeona? Ilishuka mpaka 655, lakini huku ilikuwa na 06 655 ndio ilikuwa price ya chini kabisa. Hapa inaonyesha price ya juu, hii ya juu kabisa. Sasa nilikuwa nataka price hii hapa ya chini kabisa tunayo hii, lakini ya juu ni hii hapa.
Ambayo ilifika ndani ya kipindi hiki kifupi kuanzia mwezi wa kwanza kwanza wa pili hapo. Sasa shida ambayo ipo ni hii, siwezi kuiona na hii huko haibadiliki. That's the problem. Kwa nataka nione hii. Okay, hii hapa imekuja 11 mwezi wa 6 2022 ilikuwa ni hii juu sana. Where is it? I want this one here. 0.1234 1245. Okay. Ilikuwa sijajua ngapi, lakini okay, haina shida. 0.1234 1245 gawanya 0.123456655. Umeona this one here. Hiki ndio kitu nilichokuwa nataka nikuonyeshe. Kwa hiyo kutoka kwenye price ile ya chini mpaka kwenda ya juu ile ambayo tumeiona pale ambayo ni 12 ilikuwa. Hapa ni 05, ile 04. Unakuta imeingia mara 19. This is it. This is what I was talking about. Kwa hiyo hata ndani ya mwaka mmoja kama imeingia mara 19, ukichukua 19 ukigawanya kwa mbili, imedouble mara ngapi? Imedouble mara 9. Umeona? Ina uwezo wa kudouble mara 9. Hapa nini nimechukulia tu kwa nani kama hiyo. Kwamba nini hii movement yake inakuwa ndani ya muda mfupi inaweza ika move like crazy. Yani ipo hivyo, ina move like crazy. Kwa huu ndo uzuri wa uwekezaji wa kwenye nini? Kwenye cryptocurrency. Yani movement hizi zina move like crazy. Kudouble double double huku kwenye tradition au kwenye old money tunaweza kusubiria mpaka miaka 5 au 6. Hiyo nimechukulia tu kwa ile constant, yani sawa, ambayo tunatumia ile formula ya Mr. Luca Pacioli. Lakini unaweza kuwekeza kwenye hisa na unaweza ukapiga hivyo vitu ndani ya muda mfupi, ila still hapa nazungumzia ndani ya muda mrefu. This is what I was talking about. Kwa hiyo wewe utaangalia coin gani ambayo unaiona nzuri kwako. Kama unahitaji msaada wangu utanicheki kwa ajili ya hizo. Jaribu kuwekeza kwenye coin zitakulipa, japokuwa kuna very high risk. Kwa hiyo tunajitahidi kwa sasa, kama hivyo Bitcoin imeshaanza kupanda. Kwa wale wote ambao wanahitaji, hebu jaribu kutafuta coin nzuri nzuri. Kuna coin nyingi sana nzuri ambazo zipo almost top 100, hizi zote page ya kwanza ni nzuri sana. Unaweza kuchukua ambao unaona inakufaa na ukamove nayo. It's very easy, it's that simple. Umeona eh? Ukaweka, ukaachana nayo, ukaendelea kuishi na maisha yako. Lakini kama utahitaji kufanya vitu vingine, kutafuta hela mtandaoni na nini nini, hivyo vitu tutakuja kujifunza hapa hapa. Stay with me. Kwa hebu niambie mtazamo wako ni upi? Niachie hapo comment chini niambie, je, soko letu linaendaje? Bull run tunaifuata bado au tusubirie hii inaweza ikashuka alafu hiyo itakuja huko baadaye? Okay guys, kwa wale wote ambao have a nice day,